Mshukuru Katibu Mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara pamoja na mwenyekiti na uongozi wa bodi ya TanTrade kwa kazi nzuri sana ya maandalizi. Nimepata fursa ya kutembelea mabanda mbalimbali na kuona kazi kwa kweli ni nzuri. Tumeona mwaka huu kuna washiriki wengi sana ukilinganisha na mwaka jana. Tumeambiwa kwamba wenyeji ni zaidi ya 3200 na wageni ni kama wamedouble ukilinganisha na mwaka jana. Sasa hivi ni zaidi ya 400 na ukilinganisha na mwaka jana ambayo ilikuwa 200 na kwa hiyo kimsingi tumejionea mambo mengi sisi wenyewe. Tumepita kwenye mabanda ya wazalisha bidhaa mbalimbali, tumepita kwa watoa huduma, tumeangalia teknolojia, tumeangalia ubunifu, pia tumepita kwenye mabanda ya nchi mbalimbali. Tumepita banda la Japan, banda la Indonesia na nchi zingine. Hii inaonyesha kwamba haya maonyesho ni makubwa, ni maonyesho ya kimataifa, yanazidi kukua, na hii ni fahari kubwa kwamba nini, ishara ni kwamba nchi yetu inafunguka kiuchumi, nchi yetu inaaminika na watu wanajua kwamba wanaweza kaja wakafanya biashara hapa, lakini hata sisi tutapata fursa baadaye ya kwenda kuonyesha bidhaa zetu nje, kwa sababu wanaokuja pia wanapata kuona tunachokifanya, wanapata muda wa kuzungumza na wazalishaji wa hapa ndani, kwa hiyo tunapata partnerships. Kwa hiyo labda nichukue nafasi hii na mimi kuwahamasisha Watanzania wengi kuja kuona, kwa sababu ukikaa nyumbani unaweza ukadhani mambo mengi unayafahamu, lakini ukija hapa unagundua kwamba mambo yanabadilika, na mabadiliko ni ya kila mwaka. Kila mwaka unakuja unaona vitu vipya na improvement zaidi. Kwa hiyo niwahamasishe watu wote kuja kuangalia, kuona ni kuamini. Sote tunajua jana ufunguzi umefanyika. Mheshimiwa Rais wa Msumbiji ndiye aliyekuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa maonyesho haya, lakini aliambatana na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Hamasa ilikuwa kubwa. Kwa hiyo ningependa kuwakaribisha Watanzania wote kuja kuona maonyesho haya yanafungwa tarehe 13, kwa bado tuna muda mrefu. Kila mtu kwa nafasi yake aje aone. Asante.
Asante sana.
Sasa hivi ni teknolojia, hasa vijana. Vijana ni teknolojia, na bahati nzuri katika maonyesho teknolojia sio zote zinatoka nje, nyingi zinatoka hapa hapa ndani. Kwa hiyo tunachojifunza ni kwamba kwanza Watanzania wenyewe tunabadilika, tumeanza kuchangamka, kuwa wabunifu na kukumbatia teknolojia mpya. Kwa hiyo ndio maana nasema watu waje, vijana kwa wazee, watu wa rika mbalimbali, mtakuja kujionea mambo mengi na baadaye unajiona fahari tena kuwa Mtanzania, kwa sababu vitu vingi ni vya Watanzania. Na hata teknolojia za nje zinakuja kwa sababu watu wanajua kuna watu ambao watashirikiana nao hapa. Kwa hiyo inawezekana ukaja bila wazo, ukifika hapo utapata wazo na utapata mradi, utapata wazo la kibiashara. Asante.
Viwanda na biashara. Kama ambavyo mnafahamu, leo tumetembelewa na Katibu Mkuu Kiongozi Dr. Kusiluka wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuja kujionea jinsi gani maonesho haya yanavyoendelea. Kama ambavyo mnakumbuka, jana tu maonesho haya yamefunguliwa rasmi na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akimsindikiza mgeni wetu rasmi kwenye shughuli ya jana, Mheshimiwa Rais wa Msumbiji. Kwa mwaka huu maonesho haya yamekuwa ni ya mafanikio makubwa. Taasisi za biashara, mashirika ya kimataifa, lakini na nchi mbalimbali zimeweza kushiriki. Takriban nchi 26 ziko hapa, takriban kampuni kutoka nje ya Tanzania zaidi ya 400 ziko hapa, lakini na washiriki wa Tanzania zaidi ya 3000 wako hapa. Lakini kubwa kuliko yote, tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uthubutu wake, kwa kuonyesha kwake njia, lakini pia kushiriki yeye mwenyewe frontline katika kuhakikisha maonyesho haya yanafanikiwa na yanafanikiwa kwa kiwango kikubwa. Ndugu waandishi, unavyofanya maonyesho makubwa kama haya, manake nini? Hapa umeleta taasisi za kimataifa zinazojishughulisha na masuala ya kibiashara. Kwa hiyo umeleta hapa wawekezaji wakubwa. Nikisema nchi 26, makampuni zaidi ya 400, manake nini? Mwekezaji wa Kitanzania, mfanya biashara wa Tanzania atakutana na wawekezaji kutoka nchi 26 ndani ya viwanja vya Sabasaba.
Atakutana na wawekezaji wa kimataifa zaidi ya 400 ndani ya viwanja vya Sabasaba. Lakini pia tukiwa na mratibu wa shughuli za serikali, ofisi ya Waziri Mkuu, shughuli zote zinazoratibiwa chini ya ofisi ya Waziri Mkuu ziko hapa. Hapa kuna kliniki ya biashara, hapa kuna taasisi za kiserikali. Kwa hiyo mfanya biashara akiingia hapa, akihitaji kujua chochote kinachohusiana na biashara, anapata jibu la moja kwa moja. Lakini wakala wa usajili wako hapa BRELA. Ukiingia hapa unasajiliwa na unatoka na vyeti vyako vyote. Yaani unaweza ukaingia hapa bila kampuni lakini ukatoka na kampuni. Unaweza ukaingia hapa bila jina la biashara ukatoka na jina la biashara. Ukaingia hapa bila ya kibali cha ukazi kwa wafanyakazi wako au kwa wataalamu wako wanaotoka nje ya nchi. Unakutana na bwana mkubwa hapa, anakupa process ya kupata kibali cha ukazi, anakupa program ya kupata kibali cha kufanya kazi. Kwa hiyo lazima tumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha, kwa kutupa hizi dira na kwa kutuongoza tuweze kuyakamilisha maonesho haya ya kimataifa ya biashara ya Sabasaba kwa jina maarufu, na hii ni mara ya 48. Tunatarajia maonesho haya yataendelea mpaka tarehe 13 ambapo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ndiye atakayeyafunga. Nitoe wito kwa wafanya biashara, kwa wananchi kwa ujumla kuja kupata fursa zilizopo ndani ya maonesho haya. Hapa ndani tunafanya business forum mbalimbali. Kwa mfano leo tulikuwa na business forum kati ya Tanzania na Japan. Wafanyabiashara kutoka Japan walikuwa hapa ndani, wameweza kuwaelewesha wafanyabiashara wa Kitanzania ni jinsi gani ya kuwekeza ndani ya Japan. Kwa hiyo ilikuwa ni dialogue moja kubwa, dialogue moja nzuri ambayo ilitoa fursa ya uelewa nini kinapaswa kifanyike kwa masuala ya kuexport, kwa masuala ya import, lakini pia kwa masuala ya transit kwa business zetu zote.
Wananchi wamekuwa na mwitikio mkubwa sana kushiriki katika maonyesho haya, na tunaamini kwamba ushiriki wao sio tu kwamba unawapatia fursa ya kuja kujifunza, lakini vile vile unapatia fursa nchi nyingine kuja kujifunza kwetu, kwa sababu maana ya biashara ni kubadilishana. Kwa hiyo tunabadilishana vile vile uzoefu, nchi nyingine wanakuja kujifunza kwetu kama ambavyo na sisi tunavyojifunza kwao. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba kutokana na uratibu mzuri ambao umefanyika, tunaamini kwamba watu wetu watapata fursa ya kufanya biashara na wale ambao wamekuja kwa ajili ya kutangaza biashara zao, lakini wale ambao pia wamekuja nchini kwetu watajifunza kutoka kwetu, kutoka katika uratibu, lakini kutokana na uwasilishaji wa rasilimali mbalimbali ambazo zinazo nchini kwetu ambazo wao pia wanaweza kufaidika nazo. Tunaamini kwamba kupitia maonyesho haya nchi yetu inapiga hatua kwenda mbele na nchi yetu itakuwa na uchumi bora na mzuri zaidi.